Asante sana studio. Tayari bondia MWINYI MZENGELA amefika ulingoni, red corner, na sasa ninamleta bondia Ramadhan Mbegu, blue corner. Kumbuka tuko live kupitia Global Online TV all the way from Morogoro. Studio. Asante DJ, asante. Tunakuomba bondia Ramadhan Mbegu, blue corner. Asante sana studio. Mabondia wote wawili wamekwisha fika kwenye ulingo. MWINYI MZENGELA red corner na bondia Ramadhani Mbegu blue corner.
Bout
Pambano hili lina jumla ya raundi 8.
namba 12, round 8, super lightweight.
Super lightweight.
Wanaume watakuwa na round 8 za kuonyeshana ubabe ndani ya uringo kwenye ukumbi wa F2 Florida Moro Town, maeneo ya Msamvu hapa.
No
Kama unatazama Global TV Online ukiwa nyumbani, bado unaweza ukasogea. Kuna mapambano manne yamesalia ili kufanya usiku uwe bomba kabisa. Lakini hata kwako ambaye uko mbali bado unaendelea kutupata kupitia Global TV Online. Asante sana Peak Time Promotions, Smart Gene, Creative B, Dash Communication, gazeti la Champion, gazeti nambari 1 kwa habari za michezo na burudani. MWINYI MZENGELA kutoka blue corner, kutoka red corner amevaa bukta ya rangi ya dhahabu, ya rangi ya gold na soksi za njano.
Raundi ya kwanza ya mchezo unaanza. Pambano la jumla raundi 8. Fight.
Na kutoka blue corner ni Ramadhan Mbegu, bukta nyeusi na michirizi miekundu. Fight imekwisha kuanza na kama kawaida hawajapoa.
Hii buti bwana ni watu wenye wa kujuana, kwa hiyo buti kwa kukamiana, umeshanielewa? Kwa sababu hao wote walikuwa Gongo la Mboto hawa, umeshanielewa? Mmoja akatoka kaja Ilala kwa Kimzee Kinyogoli, huyu kabaki Gongo la Mboto. Kwa hiyo game ya kujuana, mtu kukubali kupigwa kwa vigumu sana. Kwa hiyo game ni dabi kwa kifupi.
Haya, game ya dabi ya kuonyeshana ubabe. Mmoja alitoka kwenye gym moja kwenda gym nyingine. MWINYI MZENGELA na Ramadhan Mbegu.
Migwede
Ramadhan Migwede, hilo ndo jina linalofahamika zaidi.
inafahamika kabisa ile.
Ramadhan Migwede, wengine wakiambia Mbegu hawafahamu. Ramadhan Migwede.
Bondia mgumu huyo, bondia mgumu. Na ukiangalia watu wenye kujuana, kila mtu anakuonyesha mimi pale nilikuwepo, pale nilipokuwepo mimi ndio nilikuwepo bora zaidi yako wewe. Kwa hiyo hapa hii game hii sitizami picha yake, taswira yake ni ngumu sana. Angalau MWINYI MZENGELA anajiona yeye yuko zaidi, atakulazimisha KO, ila anafikiria hapa imekutana na chuma kigumu sana, watapigana. Hizi zitakuwa game ngumu sana, watapigana.
Haya, unakuwa mtaalamu wa kulazimisha KO, lakini unakutana na kichwa cha uvumilivu. Tukasukumwa kwenye kamba, nasema break, naendelea.
Sema game hii na wasiwasi, kuna vitu vya ufundi vitakosekana. Kwa sababu gani? Wamekuwa wamepaniana sana, kumekuwa kwingi kuliko ufundi.
Kukamiana kumekuwa kwingi kuliko ufundi.
Hilo ndio tatizo. Lakini kama wangeweza kukamiana na jinsi ninavyowajua mabondia ungeweza ufundi mkubwa sana, ila
Walimu wao wote kwanza wanajua.
wanajua. Kwa hiyo hapa kichwa cha wakosi ni kukamiana, ndio ufundi hautaonekana. Ila sasa hapo itabidi kwenye ufiti watashindana, kwa sababu mkishakamiana sasa mnashindana kwenye ufiti. Kwa hiyo alikuwa fiti zaidi atakuwa yeye ndio mwenye kuvuna.
Haya, yule ambaye atakuwa na utimamu zaidi ndiye atayefaidika zaidi na kuvuna. Jaribu kupiga combination, anachanganya MWINYI MZENGELA, lakini Ramadhan Migwede naye anakwepa.
Huyu bondia kwambia watu watamuelewa tu, ngoja raundi zichanganye afu watamjua nani.
Migwede bwana ni bondia mgumu na bondia mbishi, mpiganaji. Leo wataziona ngumi.
Haya, raundi ya kwanza imemalizika hivyo, kila mmoja anarudi kwenye kona yake.
Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika.
Mwinyi red corner, blue corner
Ikumbuke kwamba pambano hili lina jumla ya raundi 8 kati ya bondia Mwinyi Mzengela red corner dhidi ya bondia Ramadhani Mbegu blue corner.
Ramadhan Gwede.
Raundi moja imemalizika, bado wana raundi 7.
Raundi ya pili ndiyo ambayo itakuwa inaingia hivi sasa.
Endelea kujipatia Smart Gin kwa shilingi 200 kupata chupa ndogo ml 200.
Unaendelea kutufuatilia kupitia Global TV Online, lakini vile vile
Kwa shilingi 2,000 tunakwambia Smart Gin no hangover, stay fresh.
unatupata vyema kabisa, tuko unatupata vyema kabisa kupitia gazeti la Championi.
Shout out kwa Koa TV, gazeti la Champion pamoja na Global TV Online.
Tuko unaendelea kupata kila ambacho kinakuwa kinaendelea hapa. Asante sana Peak Time Promotions, Smart Gin, Creative B Dash Communication, F2 Florida, ukumbi
Second out of the ring. Second out of the ring. Out of the ring.
ambapo mapambano haya yanafanyika.
Raundi ya pili ya mchezo inaanza.
Hii ni bout ya 12 super lightweight round 8, na hii ni round ya pili.
Ni Mwinyi Mzengela dhidi ya Ramadhani Mbegu.
Mwinyi Mzengela ameanza kwa kasi kweli kweli. Haya, Mwinyi anaonekana kuanza kwa kasi kweli kweli.
Na Mwinyi anachokosea kila kipiga ngumi anakuwa tayari kashaingia ndani. Mwisho combination ya ngumi inakosekana. Wapeane distance ili wapigane ngumi, watu wazione ngumi. Hizi zitakuwa ngumi nzuri sana sababu ni watu wote na waamini ni watu wenye kujua ngumi, wenye wana ufundi na ngumi. Kwa ili ngumi zionekane, waache kupaniana, wapeane distance za kupigana. Nafikiri watu wataona ngumi nzuri sana.
Haya, wapeane nafasi, ngumi zionekane, ikirushwa ionekane, ikifika au kukwepa ionekane. Naona kweli kuna kukamiana kwingi, watu wanaishia kucheza na mili tu,
Mimi ningekuwa kocha wa Mwinyi ningeambia hicho kitu alichokitafuta kiache, iache KO ije automatically, usitafute KO, usilazimishe KO. Iache je yenyewe tu, cheza ngumi nzuri. Nafikiri ngumi zingeonekana, angeweza kufanya different katika tukio hili leo.
na upepo pia hawa inawaruhusu, manake wana raundi 8 hapa, wana raundi 6 zimesalia. Ramadhan Migwede kama amechanika kwenye mdomo wake, lakini bado ameendelea kuwa katika ustahimilivu katika raundi ya pili, kukiwa bado hakujaonekana mchezo wa wazi sana. Amepiga left, imeingia right vile vile Mwinyi Mzengela.
Migwede anatafuta nafasi ya kucheza ngumi za utulivu, lakini Mwinyi hampi nafasi hiyo. Sasa yote anaamua kumvurugia.
Hiyo inaweza ikawa mbinu nzuri kwake.
Na ndio mbinu itakomsaidia kama ataamua kutulia na wasiwasi, Mwinyi anaweza akapoteza pambano, lakini sasa anavyofanya hivi inakuwa ndio mbinu nzuri kwake. Unaona? Kila kipigo moja anaingia ndani mwilini ili amvurugie mahesabu mwenzie. Na Mwinyi kashastukia sasa hivi anatumia sana jabu, na hii jabu ndio itakomsaidia.
Haya, jab
Imepigwa left hook kali pale, umeshaelewa? Sema akashindwa kufanya finish na right, angepiga left hook right, angetoka nje angapata right nyingine, pengine ingeonekana mambo mengine yametokea pale.
left hook ya pili nayo tena imeingia, inaonekana inaweza ikawa silaha yake hii sasa akikaa vizuri Ramadhani Migwede.
Na pale Mwinyi inaonekana kidogo upepo kashapoteza. Kwa kupoteza upepo ndio maana sasa kushambulia kama vile anashindwa, na Migwede apata nafasi ya kucheza ngumi.
Right, left nyingine ya tatu imemaliza imemaliza round.
Raundi ya pili ya mchezo imemalizika. Kati ya bondia Mwinyi Mzengela red corner dhidi ya bondia Ramadhani Mbegu blue corner.
Inakuwaje mtu unaruhusu ngumi za aina moja tatu ndani ya muda mchache sana wa kama sekunde 30 40 hivi?
Itakuwa uwepo wa wadau wetu ni pamoja na gazeti la Champion,
Inaonekana nilivyokuambia, pambano la kukamiana mwisho wake mahesabu yanakosekana, lakini na utulivu unakosekana.
Global TV Online,
Ngumi kama inakukuta mara ya kwanza, lakini ukiwa na utulivu ya pili haikukuti tena, umeshanielewa?
Waweza kuendelea kupata Smart Gin shilingi 200 tu pale chupa ndogo ndogo 200
Lakini itakukuta mara pili kama utakosa utulivu na ufundi. Kwa hiyo Mzengela anakosa utulivu na ufundi sababu hii game yeye kaipania. Kwa hiyo mambo mengine yote anayapoteza.
Haya,
Asante leo tunakuomba ongeza muda tafadhali.
burudani inakuwa inaendelea usiku wa face off ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku.
ambao wao usiku wa deni ni tarehe 20 mwezi wa 8.
Second out of the ring.
Crown Mtwaro atakuwa hapo pia.
Second out of the ring.
Seconds out of the ring, raundi ya tatu kati ya raundi 8 za super lightweight, Mwinyi Mzengela dhidi ya Ramadhan Migwede.
Raundi ya tatu ya mchezo inaanza. Mwinyi Mzengela, red corner, dhidi ya Ramadhani Mbegu, blue corner.
Hawa kweli wanajuana na ngumi zao zina ujazo kweli kweli, utimamu wa mwili pia hapa upo. Haya, amesogezwa kwenye
Umemwona Mwinyi kama tayari ameamua alivuruge, amchezee kumvuruga, amtoe kwenye mahesabu.
na referee anaongea naye bwana Neneko.
Kwa hiyo Mwinyi na Mwinyi nani Migwede anatafuta ngumi za kupanga ili aonyeshe ufundi wake, na Mwinyi ampi nafasi hiyo, anaamua kulivuruga pambano ili amtoe mchezoni mwenzie. Umeshanilo na refa hilo ameliona, ameanza kumuonya Mwinyi
Haya, zimeingia ngumi za tumbo. Watu huwa hawajui, lakini ngumi za tumbo zina umuhimu wake pia.
tena sana, si kidogo. Kwanza ngumi za tumbo, umuhimu wa kwanza unamdhoofisha mtu pumzi. Jambo la pili, tayari unamtengenezea mazingira ya kukuachia, kupe nafasi ya kupiga uso. Lakini ukizitumia vizuri na ngumi ya tumbo, inawezekana mtu akana pumzi ya raundi 10 ukampunguzia ana pumzi ya raundi 8, sio 10 tena.
Haya, hii ndio sababu kuta mtu anakutafuta kwanza kwenye tumbo kabla ya kukupa ile yenyewe kubwa. Pambano linaendelea, raundi ya tatu, vijana wanaofahamiana. Mwinyi nakimbia, namfuata Ramadhan, ndio combinations zimeingia. Mwinyi amerusha ngumi nzito na kama mbili tatu hivi zimemkuta Rama.
Ila nafikiri Rama nilikwambia kanibondia sugu, mvumilivu. Zile ngumi mwingine anakata tamaa, lakini amemuonyesha Mwinyi kama mimi zingumi kama umepiga sehemu ukuta. Kwa hiyo kabondia haupo vizuri na kukatisha tamaa, unapiga ngumi kali afu mtu atikisiki wala hapagawi. Kwa hiyo nafikiri ni tekniki nzuri sana alitumia Ramadhani Migwede.
Haya, Migwede jaribu kutumia right yake vizuri, kuingiza ngumi, amekwepa. Shabiki wao wanachojua maliza tu, maliza maliza maliza. Neneko ileo ana kazi kweli kweli ya kuachanisha, kila mbili tatu ameingiana. Sekunde 10 round kumalizika. Round ya tatu imemalizika.
Raundi ya tatu ya mchezo
Round ya tatu imekuwa ni round ya aina gani kwa mabondia hawa?
itakuwa kidogo mabadiliko.
Hii round naona wameshindana sana. Angalau anaonekana Migwede anapiga ngumi zenye mahesabu, Mwinyi anapiga ngumi za kutaka yeye zenye ushindani moja kwa moja.
Kumbuka magazeti mkao Global TV, TV,
Kwa hiyo bado mimi namshauri Mwinyi atulie, acheze ngumi.
Margin,
Akicheza ngumi lolote linaweza likatokea, lakini vile vile nafikiri ana wasiwasi.
Tambua.
Anamjua huyu kama tukicheza ngumi ya aina fulani mimi naweza nikapoteza pambano.
Sasa hivi unaweza kuendelea kuagiza smart TV yako ya inchi ndogo Portable ya
Na hisi wameamua kuingia na staili hiyo.
Na unaona
132 shilingi 200,000 tu, ukaendelea kuenjoy
wote wanajiacha wazi sana.
Tunakwambia Smart
Na Ramadhani Migwede inaonekana ni mtu ambaye katengeneza pumzi nyingi, ndio maana unaona na sekandi wake hawakai muda mrefu kwa hiyo ile naye bondia inakukatisha tamaa. Kwa sababu gani? Unajiona umechoka, una mwenzio da ana upepo wa aina gani huyu? Mbona mapema yote kashainuka ananitafuta, umenielewa? Kwa hiyo inakuwa anakuweka katika wakati mgumu sana ulingoni.
Raundi ya nne ya mchezo
Bwana, raundi ya 4 imeanza.
Mwinyi Mzengela red corner dhidi ya Ramadhani Mbegu blue corner.
Kwa najiuliza kwa nini Migwede kila akienda seconds wanamwagia tu maji kidogo, anampukuta, anarudi tena anasimama. Mwenye Mzengela atakuwa anasema hey, hichi chuma vipi aise?
Inaonekana wamejiaminisha mazoezini washamaliza kila kitu, hapa wamekuja kutenda tu.
Haya, na pengine kufahamiana inaweza ikawa silaha, haina haja ya maelekezo sana tu, tayari unaosoma mchezo unaingia kwenye mapambano
Ila hii light kwa Migwede hii itampa matokeo naamini. Hii light yake anavyoinyosha vizuri.
yake.
Na kija kimeza left hook naona inaweza ikampa matokeo, unaona?
Mwinyi Mzengela sasa hizi anaonekana kama kuanza kupoteza, anaanza kama kupoteza ile nguvu yake ambayo alikuwa ameanza nayo mwanzoni.
Katumia nguvu nyingi bila mahesabu. Yeye alihisi no, maana
Haya, hiyo imeingia right ile.
Captain Semenyo, tunakuomba urejee majaji tafadhali.
raundi hii unaona tayari mdomo wake ushapasuka pale.
Captain Semenyo,
Ina maana zile light zinamuathiri. Zile light zinamuathiri. Na kama atashindwa kuzifanyia kazi kila taratibu zitampa mwenzie matokeo.
Haya, Mwinyi Mzengela hivi sasa akikwepa ya kwanza, ya pili kakumbatia, akikwepa ya kwanza, ya pili kakumbatia. Alianza kwa nguvu kweli kweli, alikuwa anamfuata na hivi sasa zamu yake kuanza kuzunguka uringo. Migwede anaendelea kumwangalia, mweke kwenye target.
Sasa naona Mwinyi Mzengela anatumia silaha ya kupumzika ndani ya mwili wa mwenzie ili apate kupumzika. Kwa akipigwa ngumi moja anaingia mwilini apate kupumzika ndani ya mwili wa mwenzie, unaona? Anapokuwa hapa anatafuta kupumzika, ina maana maji yashazidi unga hapo.
Haya,
Na umeona sasa hivi afati yeye anafuatwa yeye sasa hivi.
pengine ndo kile ambacho ulikuwa unakizungumza kwamba ukiwa una kiu ya kumaliza pambano mapema lazima uwe makini. Kama una pumzi bora uwe mpole tu, mwende taratibu.
Ndio. Na hili ndo naambia tu kila siku, huu mchezo unaitwa pata potea. Kama ukipata umepata, ukikosa umekosa. Kwa hiyo raundi zako tatu unatoa nguvu zote. Uwe na nguvu za kufanya hivyo. Kama huna nguvu una 90% ya kupigwa.
Captain Semenyo, popote ulipo unahitajika mezani
Hili ni pambano la watu wanaojuana vyema, wote walikuwa Goms, mmoja akaenda Ilala. Alifa John Cena anasema hii ni dabi, wanaume wamekutana kuonyeshana uwezo, kila mmoja anatafuta heshima ya upande wake. Sekunde 10 zimebaki, left ile imeingia, bado tena anamtafuta
Kali sana. Ile bwana Migwede kapiga jabu mbili kali sana.
Raundi ya nne ya mchezo imemalizika kati ya bondia Mwinyi Mzengela
Ramadhan Migwede amepiga jabu ambazo zimeenda kumaliza za kumalizia round.
Ramadhan Mbegu
Ili pambano kama raundi mbili za kwanza zingeenda vile vile, pengine ingekuwa kazi ngumu, lakini kwa hizi raundi mbili, raundi ya tatu na ya nne, naonekana majaji sasa wanaanza kuanza kupumua kwa sababu maji yanajitenga na mafuta, unasema
Itakuwa mabondia wetu, wageni wetu, tupo na gazeti la Champion, tupo na magazeti online, tupo na tupo na Smart.
Kabisa kabisa. Mwanzo ulikuwa tunaonekana kuna vurugu mtu huyu, lakini hizi raundi zinazoendelea tayari kama unavyosema maji yanaanza kujitenga na mafuta.
Matangazo yote haya yanafuatiliwa kwenye
Kwa hiyo kila unamuona sasa Migwede mambo anayofanya.
ile pesa kuelekea
Mwenzie kachoka, watu wanazidi kumkata miguu, yeye bado anamsubiri na kuhitaji. Umeshanielewa? Ili jambo linamsababisha yeye aonekane tayari anatafuta ushindi.
seconds out of the ring. MC wangu wa leo sauti ya Simba
Raundi ya tano ya mchezo inaanza.
tia msisitizo kweli kweli, out.
Hii ni raundi ya tano.
Hii ni ndani ya F2 Florida, burudani ya ngumi inakuwa inaendelea kupitia Global TV Online. Petro Mzigu niko hapa, lakini vile vile Halifa John Cena katika kamera Hila HD. Weka mambo yaende vyema kabisa. Raundi ya tano, pambano la raundi 8, super lightweight vita dabi hii. Tumetoka Dar es Salaam kuja kuleta burudani ndani ya mji kasoro bahari. Ramadhan jabu yake anatumia kumweka mbali right, anatupa shambulizi.
Mwinyi Mzengela sasa hivi naona anafanywa begi tena. Tayari kashaweka punching begi na yeye mwenyewe anaomba amalize tu raundi.
Kageuka punching bag.
Kwa hiyo anacheza ni kumaliza raundi, sio kushinda tena. Na naona sasa anaenda kupumzika ndani ya mwili wa mwenzie. Ina maana tayari maji yashazidi unga.
Shabiki huko nimesikia anasema unaona yule jamaa pumzi ana. Kama hata mashabiki sasa watazamaji walio ndani ya F2 Florida endelea kuona kile ambacho kinakuwa kinaendelea vyema pia kupitia Global TV Online. Wapo pia ambao wanaendelea kutupata vyema kabisa, watu kibao kweli kweli, wakiwa wanafuatilia pambano hili live moja kwa moja au mubashara. Ramadhan Migwede, kuna jabu moja imepigwa pale hapa kati, ile ilikuwa ni hapa kati, jabu alipiga Mwinyi lakini haikumkuta.
Hapa kati ile. Haikumkuta mwenzie apiga hapa kati.
Kama ingeingia kwenye target yake, nafikiri kwa sasa tuangalia pambano jingine kwa lishaisha.
Nifa anasema ile ingekaa sehemu yake. Sasa hizi pengine tungekuwa tunashuhudia pambano jingine. Kumbe anaonyeshana kazi. Neneko referee imewachanisha. Hapa kati imemkosa, left hook imemkosa. Mwenye kama kawaida kirusha mbili zikimkosa anaenda kupumzika kwenye mwili wa Migwede. Hii muda mwingine haiwezi ikakuchosha endapo unapigana na mtu anakuja mwilini kila muda kupumzika kwako.
Hii anajizuia amalize raundi, na maana pale mtu huyo tayari kashaonyesha uwezo wa kufanya tukio jingine tofauti ana. Kwa hiyo anatafuta, anatumia tekniki ya kumaliza raundi. Hii na inakuwaga ipo, unapochoka unatafuta namna ya kupumzika ili umalize raundi. Usikubali kupigwa KO.
Sekunde 10 za raundi ya tano zimesalia na wote kengele italia hapa.
Raundi ya tano ya mchezo imemalizika.
Raundi ya tano imemalizika.
Kumbuka pambano la Njota ya raundi 8
Mwinyi aliteleza,
Hii kuteleza unaonekana sasa wewe unaenda bila mahesabu.
kati ya bondia Mwinyi Mzengela red corner dhidi ya bondia Ramadhani Mbegu blue corner.
Ikishafika unacheza potelea mbali bila mahesabu, hayo yote yanatokea. Ndio unacheza kwa sababu kuteleza kule alikuwa anaenda bila tahadhari, bila mahesabu, mwisho ndio unateleza.
Usisahau kwamba pambano la Njota haya maelekezo ya madaktari vikali na ukali kama 3 million.
Lakini kama utakuwa unaenda mahesabu kwa step huwezi kuteleza kwenye
Itabidi mdhamini wetu gazeti la Champion
makocha wake walioni hili
unajua kocha pale anaweza kaa anaongea vizuri, lakini maji yakishafika wewe akizidi unga, kocha yanaingilia huku, maneno yanatokea huku, yanaongea kocha wote unayasahau pale pale.
Global TV, Global TV, Smart endelea kupata Smart kwa shilingi 2000, chupa ndogo portable ukurasa wa 30,000 kwa shilingi 10,000 tu, lakini wewe kupitia Smart uendelee kuenjoy chako.
Ujue hapo hali ngumu hapo. Unakuwa unapokuwa hujazidiwa mambo kama vile yanaenda, hata kocha kwambia unasikiliza na atafuata. Lakini sasa game ikishakuwa ngumu, kocha hata akiongea pale unakuta wewe mwili hautaki tena kufanya mambo ya kocha.
Out of the ring.
kwa sababu kocha yeye anakupa maelekezo kwa utimamu ambao yeye anakupimia, lakini wewe mwili wako uko tofauti.
Second out. Out of the ring.
Kwa sababu tayari mwili na fikira zako vishaenda tofauti.
Raundi ya sita ya mchezo unaanza kati ya Mwinyi Mzengela red corner dhidi ya Ramadhani Mbegu blue corner.
Haya ndio ile akili inataka, lakini mwili hautaki. Rama ni kama amebadilisha mchezo hivi sasa. Kuna right moja imejaa pale.
Ni hatari sana. Rama Migwede inaonekana kuna kitu anakitafuta. Na kati kila anavyorudi kwenye kona yake, ina maana kuna maelekezo anayapata.
Nayapata.
Kwa hiyo kila anavyokuja anakuja kitofauti.
Haya, Mwinyi Mzengela amevaa bukta ya rangi ya gold, rangi nyeusi. Ramadhani Migwede. Naona kuna jaji hapa naitwa Kondo, mpaka ameamua achegame vizuri ashuhudie kile kinachoendelea.
Maana ya watu nilikwambia hii ni dabi, na ni kweli inaonekana ni dabi. Hii ni dabi.
Bwana Mwinyi Mzengela
Mwinyi Mzengela kaenda na 1-2 nzuri, lakini kwa bondia ana experience ya ringi.
amerusha
Umeshanielewa? Ile 1-2 zilikuwa kali sana.
zile wantu bila uvumilivu, unaweza kukuta mtu anaenda chini taratibu, napiga goti, miguu inaishiwa nguvu, umepigwa usoni lakini miguu inanyong'onyea.
Fika chini anapiga goti. Unasikia ganzi kwenye miguu. Ubongo una mawasiliano katika mwili mzima. Hii mishipa ya ubongo inaanzia kwenye kidevu. Ukipigwa ngome ya kidevu, basi shoti inaenda kwenye ubongo, basi ileta mawasiliano kwenye miguu. Unaona miguu kama imepigwa shoti ya umeme. Ubongo ni kama umeme ujue. Kwa hiyo ukistuliwa, basi unakuta viungo vile muhimu vinapigwa shoti kama ya umeme.
Haya mambo hayo unayapata kwa Halifa John Cena, mwalimu wa ngumi. Anafahamu mpaka vitu vya kibiolojia kwa sababu hawana dili na mwili wa binadamu. Hapa kati moja imemkuta kwenye kidevu vilivyo Mwinyi Mzengela. Refari anasema muendelee. Bado
Tayari inaonekana upepo umeshuka chini kwa wote, mama, umeshanielewa. Kwa hiyo nguvu ya kuja nazo mwanzo tofauti na size. Kwa hiyo sasa wanaheshimiana wote kwa pamoja, wanaheshimiana ili wamalize, kwa sababu kila mtu anaona siwezi kufanya tofauti tena hapa ya kumpiga mtu KO.
Kwa hiyo sasa tuheshimiane, KO ije automatically.
Raundi 8 si mchezo, na ndo kwanza
Raundi ya sita bado mbili, na hizo mbili mara nyingi watu wakimalizaga
raundi ya 6 bado raundi 2.
Raundi ya sita ya mchezo imemalizika.
hizi ngumi bwana, nilikwambia dabi na kweli imeonekana kani dabi, watu wamepigana. Kwa kifupi wamepigana.
Wanaume wameonyeshana kazi kweli kweli.
Hicho cho wamepigana. Ila mpaka sasa hivi advantage inaenda kumpa Migwede.
Itakuwa wadau wetu, tupo na gazeti la Guardian, kadhalika tupo na Global Online TV, tupo na Crown TV pamoja na Smart G.
Ramadhani Migwede inaonekana amescore vizuri hasa hizi raundi 4 za mwisho katika raundi 6. Raundi 2 za mwanzo Mwinyi Mzengela alilazimisha sana. Kwa hiyo baada ya kuchoka nafasi kampa Migwede afanye tofauti.
Angalia pekee kiganja, pata Smart G kidogo portable, ili chupa ndogo iliyojaa chokoleti na bei ya thamani ya
Kwa hiyo tuangalie raundi 2 zilizobaki.
Haya, round ya 7 kama unavyoona kibao hapo, ndio raundi ambayo itakuwa inafuata
kifahari. Angalia pekee kiganja. Smart G, no and Strategic
kwa mabondia hawa super lightweight. Pambano la raundi 8, Mwinyi Mzengela dhidi ya Ramadhan Migwede.
Second out of the ring.
Bado mapambano 4 ya nguvu kweli kweli.
Second out of the ring. Out.
Seconds out of the ring.
Raundi ya saba ya mchezo.
Hivi sasa imekuwa raundi tofauti na nyingine. Ramadhani amechelewa kuinuka.
Bondia Mwinyi Mzengela, Green Corner dhidi ya bondia Ramadhani Mbegu, Blue Corner.
Nimekwambia sasa kidogo upepo.
Haya, imeanza, mtu kapiga combination bado. Haya, Mwinyi Mzengela anachezesha chezesha kiuno kuashiria kwamba bado niko fiti.
Mwinyi Mzengela anatafuta pa kupumzikia hizi raundi ziishe, lakini ana maajabu mengine yote anaweza kuyafanya kwa sasa hivi.
Sasa hizi kama kupigwa basi upigwe kwa heshima.
Kwa heshima, usipigwe kipigo kile cha bwana umepigwa KO afu na ukiangalia wote watoto wa Gongo la Mboto, hilo jambo ndo alitaki, lakini maajabu tena bakia pale hamna.
Sasa ukaona safari ya kurudi Dar inakuwa ndefu sasa. Kilomita 300 tu unaanza kuona barabara inakuwa ni ndefu. Ramadhani Migwede, Mwinyi Mzengela right moja imemkuta Rama. Na Rama naye hivi sasa kaenda kupumzika kwenye mwili wa Mwinyi.
Na Rama mimi namwangalia na balance raundi ya mwisho, kwa sababu raundi ya mwisho ni raundi ngumu sana katika box. Raundi ya mwisho na raundi za mwanzo zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nafikiri Rama sasa hivi ana balance upepo kwa ajili ya raundi ya mwisho.
Haya, ni mbinu hiyo nayo pia. Hapa kati moja imemkuta mtu, nyingine imemkosa. Ukiangalia Rama kwa namna anavyocheza fight yake, unaweza ukaona imejaa mbinu na imejaa ufundi kweli kweli. Kila aina ya ngumi anaipiga Rama. Kwa hiyo sehemu ambapo utakuwa unajiandaa kuzilinda hapa kati, unakuta anakuja na
Unakutana nyingine.
ngumi ya aina nyingine tena.
Kwanza wanamchungulia Mwinyi anakuja na ngumi gani. Mwangalia anavyomwangalia, akichelewa kupiga anaanza na jabu. Lakini mara nyingi anapenda ili ascore vizuri Mwinyi aanze. Lakini naye Mwinyi ni mjanja. Ngumi yake apige akiwa nje, anapiga ngumi afu anaenda kupumzika mwilini moja kwa moja, ili kama kuna ngumi yote itakayokuja isimletee madhara. Unaona kama kuna right imempata Mwinyi.
Kuna right moja imeingia vyema kabisa shavuni.
Ila problem ndo kama ninavyokuambia, ngumi wanapiga moja moja, ngumi kishamkuta moja, akisha na ya pili na ya tatu zinakwenda. Umeshanielewa? Mtu hawezi kuvumilia tatu nne.
Ngumi isiende moja.
Isende moja. Nafikiri uliangalia pambano la Hamisi Mwakinyo aloshinda Uingereza ambalo likamtangaza. Alipiga ngumi 27.
Na Hassan
Hakujali inamkosa wala inampata. Yeye alijali zinafika tu, umeshanielewa?
Raundi ya saba ya mchezo imemalizika.
Na refa kweli akaliamua pambano kwa technical knockout bado
ngumi 27.
Naomba tusikilizane, watu wa security,
27. Umeshanielewa?
Mtu alikuwa anapigwa anarudi nyuma anamfuata.
kila mmoja achukue kazi yake.
Ana popote hata ikiwa mguuni ikiwa hapa mradi ngumi itoke.
Vile vile tunaomba mashabiki wapenzi wa mchezo wa ngumi
Wazungu wanashangaa.
Sasa ile refa anamuokoa bondia na kwa technical knockout kwa sababu unapigwa ngumi nyingi bila majibu.
muwe watulivu kuangalia ngumi za staarabu.
Umeshanielewa? Kwa hiyo
Nyinyi tuwaletee mpambano wa ngumi, na ile vurugu na nini ndio itafanya tuwaletee pambano la
Lakini katika raundi hii pia inawezekana hata upepo unasababisha.
wengi hawajiamini upepo.
ngumi, na ukibainika umesababisha vurugu na mapigo, usimlaumu mtu.
Ndio akwambia kama unapoamua kucheza bwana, ishapatikana nafasi ile, wewe itumie, usiangalie matokeo ya mbele.
Hivi sasa tunaenda kushuhudia raundi ya 8 ya super lightweight, pambano kati ya Mwinyi Mzengela
Raundi moja.
Na Ramadhan Migwede, fair play. Narudi kwenye kona.
Hii raundi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila mtu anataka kuonyesha ubabe wake na kila mtu anataka kuonyesha amekamaliza vizuri.
Raundi ya 8 ya mchezo imeanza.
Kwa hiyo raundi hii tuiangalie kwa makini.
Hii ni raundi ya 8, raundi ya mwisho lala salama.
Raundi ya kuitazama kwa makini, raundi ya lala salama, raundi ya kuweza kuamua nani anaibuka mfalme katika pambano hili ambalo Halifa John Cena amelibatiza jina la Dabi. Haya, hapa kati moja imekuwa silaha kubwa sana kwa Ramadhani Migwede siku ya leo. Light hiyo imeingia pia, combination zake zinakubali vilivyo, combinations zinakubali vilivyo. Haya,
Nilijua kama Migwede alibakisha upepo wa kumaliza raundi hii vizuri, na ni kweli anafanya hivyo vizuri. Maana ngumi zote mpaka sasa ana score yetu. Mwinyi anacheza kumaliza raundi hii bila kupigwa KO, lakini kashakubali matokeo.
sema hapa Halifa John Cena kwamba raundi ya 7 ilikuwa ni makusudi ya kuja kumaliza raundi ya kushawishi majaji. Hii ndo majaji hata wakiamua vinginevyo unakuta umati unaibuka napiga kelele, kwa sababu wao wanaikumbuka kitu cha karibu zaidi kwamba katika raundi ya mwisho nani alifanya vizuri.
Na hata katika matukio mengi ya kitaani wanaosema anoanza aonekani, ila anaonekana yule anaomaliza. Kwa hiyo siku zote wewe unaomaliza ndio unakuja kuonekana. Kwa ndio maana raundi ya mwisho kwa raundi muhimu sana ya kuwashawishi majaji. Na unataka kujua wewe ulete ugomvi baina ya watu, pigwa raundi zote. Score raundi ya mwisho, alafu watu wasikupe uone raia atavyopiga kelele. Watu waangalii mwanzo, wanaangalia mwisho.
Hapo lazima waibuke. Basi ndio maana raundi hii ya mwisho Ramadhani Migwede anaonekana kutaka kuitumia vyema kabisa. Mzengela ameenda kupumzika, refari amewachanisha. Haya, combination zimeingia zile, bado anamwangalia kumweka katika target.
Yaani raundi katika raundi zote hii raundi Mwinyi Mzengela kapigika sana.
Yaani hii iko wazi.
Iko wazi akuonyesha kabisa, yaani anachotafuta yeye kumaliza tu hapa raundi, apigwe kipigo cha heshima, ndio anachokifanya hivi Mwinyi Mzengela. Kwa hiyo nafikiri ile pambano litamuuma sana, kwa sababu matarajio yake ni kwa KO. Sasa naona KO imekosekana, kapigwa yeye. Kwa hiyo kwake haipo kwenye picha nzuri.
Haya, kwake yeye haiko katika picha nzuri. Pambano raundi 8. Hii ni raundi ya 8. Sekunde 10 zikawa zimesalia pambano kumalizika. Achanisha refari hapa, kati moja imeingia.
Raundi ya 8 na mwisho imemalizika.
Raundi ya 8 na ya mwisho imemalizika. Petro Mzigu niko hapa, mwalimu wa ngumi pia Halifa John Cena yuko hapa ndani ya F2 Florida Morogoro.
Studio.
Hivi sasa tunasubiri sasa uamuzi wa majaji kuona nani ni nani.
Hapa tuwasubiri maamuzi ya majaji, lakini katika appearance inaonekana moja kwa moja Ramadhani Migwede hii amechukua, lakini iliyobakia tuwaachia majaji wenyewe wafanye kazi yao.
Asante, asante studio. Asante, napenda kutambua wadhamini wetu. Tuko na gazeti la Champion, hali kadhalika tupo na Kwea TV, vile vile tupo na Global Online TV, lakini nikumbushe pia tupo na Smart Gin. Sasa unaweza kuendelea kuagiza Smart Gin ile yenye ujazo wa mili 200 portable kwa shilingi 2000, ukaendelea kuenjoy kijanja. Sisi tunasema Smart Gin, no hangover, stay fresh. Yo, that's what it is. Tunasubiri majibu kutoka kwa majaji. Vile vile natambua uwepo wa Super D Boxing Coach, vile vile ni muuzaji maarufu Tanzania wa vifaa vya michezo ya ngumi, na yeye ndiye yuko hapa, vifaa vyote kama gloves, anasababisha Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Super D Boxing Coach tuko naye hapa studio. Kule sana Smart Gin. No alcohol.
Hizo bia unazonunulia blaza, ukipiga kimoko ukalala tatangaza. Sio pesa tu, usipokaza usiwe kilaza bro, we mpelekee moto, peleka moto, pelekee moto, peleka moto, pelekee moto, peleka moto, pelekee moto, peleka moto.
Asante, asante, asante studio. Tayari majibu yametufikia kutoka kwa majaji. Lilikuwa ni pambano kali kwelikweli ya jumla ya raundi 8, Super Lightweight kati ya mabondia Mwinyi Mzengela Red Corner dhidi ya bondia Ramadhani Mbegu Blue Corner. Kufuatana na waamuzi wa majaji, Kongo Nasoro ametoa 74 kwa 78.
Uamuzi wa majaji sasa 74 kwa 78.
Judge Lucia Kapinga ametoa 74 kwa 78.
Kapinga Sia 74 kwa 78.
Na Judge Shauremo Palasa ametoa 76 kwa 76. Mshindi kwa majority decision ni Ramadhan Mbegu kutoka Blue Corner.
Ramadhan Migwede
Smart
kwa majority decision, majaji wawili wakiwa wamempa faida Ramadhan Migwede ya point dhidi.
no alcohol.